Funga.
Matumaini ya Watanzania wengi ilikuwa ni kuishuhudia Taifa Stars Tanzania ikitinga na kufuzu kushiriki michuano ya AFCON 2025, na finally jambo hilo limeweza kufanikiwa kwa kushirikiana kwa ukaribu zaidi benchi la ufundi pamoja na wachezaji pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwapa hamsha hamsha wachezaji na kuwashangilia ili kuhakikisha kwamba wanapata morali ya kufanya vyema zaidi kunako mchezo wa leo. Na kitu ambacho kimefanyika ndo hicho, kocha Hemedi Morocco pamoja na wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo Julio wamezichanga karata zao vema mbele ya Guinea ambao walitazamiwa kuwa na kuleta mchezo mgumu na ushindani mkubwa kutokana na performance ya michezo mitatu ambao walikuwa wamecheza dhidi ya Ethiopia miwili, lakini pia wakimtandika DR Congo bao 1-0, ambaye huyu ni mbabe katika kundi ambaye alikuwa hajafungwa bao, hajapoteza mchezo wote, lakini mbele ya Guinea akapoteza dakika za jioni kabisa na mambo yakaenda hivyo. Guinea wakafikisha alama 9 huku Tanzania ikisalia na alama 7, na matumaini ya wengi yakaonekana kama yanaweza kupotea. Mshambuliaji Serhou Guirassy akatajwa kuwa tishio zaidi na ambaye anaweza kuja kufanya lolote ambalo likaigharimu Taifa Stars na kushindwa kutinga kufuzu michuano ya Afrika AFCON 2025. Wachezaji wamepambana ndani ya dakika 90, 45 za kwanza zilisha bila kwa bila, 45 za pili Simon Msuva akafanya la kwake mara baada ya kupoteza nafasi nyingi na kushindwa kuzifanyia kazi, akasawazisha makosa yake na kuweza kufunga bao ambalo ni muhimu zaidi, bao ambalo lilikuwa linahitajika kwa kiasi kikubwa na timu ya taifa ya Taifa Stars, na ameweza kuifanikisha kuondoka na alama 3 ambazo zimepeleka Taifa Stars kunako michuano ya Afrika AFCON 2025. Pongezi nyingi kwa kocha Hemedi Morocco, kocha Mtanzania huyo, kocha mzawa, pamoja na wasaidizi wake pamoja na wachezaji kwa jumla kwa kujitoa kwa kiasi kikubwa katika mchezo ambao ulitazamiwa kuwa ni mchezo utakuwa na ushindani mkubwa. Finally Tanzania 2025 Morocco imeweza kutuita na inatuhitaji ili kwenda kufanya makubwa pia katika michuano hiyo ya Afrika AFCON. Tuambie maoni yako kwa namna ambavyo umeutazama mchezo. Kabla ya mchezo ulikuwa na matumaini kiasi gani kuhusiana na Tanzania kufuzu michuano ya AFCON? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante.